Na imani tutatoboa tena, tutatoboa zaidi tofauti na msimu uliopita wa shirikisho tulipoingia ndani ya fainali, ila na imani ndani ya klabu bingwa tutafika mbali na hakuna kutukamata.
Watani zenu wanasema bana, mmeanzia hatua ya watoto huku mnacheza cheza nyenyewe kama watoto tu vile.
Hata huo mbuyu wenyewe ulianza kama mchicha. Kwa hiyo mimi wasitubeze, yani wasitubeze kabisa. Kuna wachezaji wakubwa walikuja kwenye vilabu vyetu na tumewatimua, na wachezaji ambao wana jina na sasa hivi wameenda vilabu vingine vidogo. Kwa hiyo hii Yanga ni timu kubwa, na Yanga hatuna kawaida ya kumbembeleza mchezaji. Sisi mchezaji bwana akituzingua tunampiga chini, tunaangalia maslahi mengine. Kwa hiyo hii Yanga ni timu kubwa, inatakiwa iheshimike.
Safu ya ushambuliaji ilikuwa ikipigiwa kelele sana kusema kwamba haiko makini. Vipi leo hii unaionaje?
Niwaambie tu ndugu wa Tanzania, unapoondokewa na mzazi ambaye ulikuwa unamtegemea, maana Yanga walikuwa wanamtegemea Fiston Kalala Mayele kwenye safu ya mbele ya ushambuliaji. Kwa hiyo unapoondokewa na mzazi wako, kwa maana kama ulikuwa na baba na mama, mmoja wapo akiondoka, usisikitike, yani usihuzunike sana, kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mungu. Mungu ndo amependa yawe hivyo, na yule Fiston Kalala Mayele ni mfanyabiashara. Kwa hiyo tusimlaumu, wakati wake umefika. Ili ni soka, soka unang'aa muda mfupi na unazimika muda mfupi.
Timu tunayo.
Kwa hiyo kwenye safu ya mbele mi bado namwamini sana huyu Hafiz Konki, leo ameingia dakika chache, lakini kuna kitu amekionyesha. Kocha ampe muda, ampe nafasi, na imani tutatoboa kupitia yeye.
Brother, unasema kwamba timu mna?
Timu tunayo, timu tunayo.
Timu tunayo. Yaani Yanga hii hapa hii na ile Yanga kina Mayele ile. Hii zaidi ya kina Mayele. Sema watu hawajaelewa. Si unajua? Sisi timu tunayo safari hii, wananchi timu tunayo. Mtu asiyejua anakuambia oh, Mayele alikuwa anafunga. Mayele mwenyewe alikuwa ana struggle mechi kibao tu. Si unajua? Mayele mechi gani kafunga goli 3, 4, 5? Uongo. Bado tuna masteka hapo. Huyu aliofunga leo nani huyu? Msonda. Msonda mbona mtu? Msonda mzuri tu.
Alafu mfumo wa Gamondi
Ana ubaya gani? Sawa.
Wanasema anaanguka anguka sana.
Tumecheza na Azam, wanasema sisi hatuna steka, tumecheza na Azam. Azam kalala pale. Goli 2. Mzinze kafunga. Kwani Mzinze sio steka? Steka mzuri tunayo anashinda goli. Si unajua leo nani katia nguzo pale, nguzo gol go meingia nani huyu? Nani huyu? Msonda. Sikashinda. Kwa hiyo masteka sisi tunao. Sema tu hawajazoeana pale mbele kufanya mambo mazuri, lakini timu sisi tunayo. Na ile timu mimi nakuhakikishia sawa? Hii klabu bingwa umeiona hii? Klabu bingwa kwa sababu yule kocha kaja na falsafa tofauti na yule Nabi.
Kabisa kabisa.
Huyu kocha zaidi ya Nabi.
Kabisa.
Zaidi ya Nabi, sawa?
Ndio.
Huyu kocha zaidi ya Nabi, sawa?
Zaidi ya Nabi yeah.
Kama ulikuwa hujui, sawa? Kiukweli kwa hizi timu za hapa nyumbani watapata shida, kombe tunalo. Ili tushajua kombe tunalo.
Mimi
Lakini nje mimi nakuhakikishia Yanga mwaka huu anacheza klabu bingwa yenyewe yenyewe ile, sio shirikisho. Klabu bingwa anaingia fainali na anachukua hata ile kombe la klabu bingwa. Kwa sababu sisi tunacheza mpira feni. Mpira feni, mpira spidi.
sasa
Sawa? Sisi mpira wetu mpira feni spidi. Sawa? Yanga na mpira spidi. Huo unaitwa mpira feni, unazunguka tu spidi.
niwaambie ndugu zangu wa KMC,
Lile jamaa liloingia lenye bleach lile. Oya, yule alikuwa anakaga sabu, wengi wanajua yule jamaa wa kawaida sana. Jamaa apiga mpira yule. Afu Yanga pale benchi hakuna mbaya. Jamani mimi naogopa.
Uongopi.
Yaani Yanga pale hakuna mbaya, kila mtu anaujua.
Kila mtu ili
Sawa, kila mtu anaujua. Lile jamaa liloingia linaitwa nini lile?
Pacome zoa zoa.
Lile zoa. Oya, angalia anavyojua jamani. Haya, twende kwa yunani. Yao yao.
Kuna yao yao.
Wewe bwana yao yao.
Huyo mjomba kwanza ana matege kama nyumba ya vijijini.
Yao yao mimi ananiliza.
Huyo mjomba kwanza ana matege, akisimama ana matege kama nyumba ya vijijini.
Kwanza mimi live ndo namuona leo.
Ushawahi kwenda vijijini ukikutana na nyumba za udongo? Unaona kama inataka kudondoka, lakini nguzo zake zinakuwa zina matege hivi.
Oya, oya.
Sasa ukija unaweza ukasema hapa mimi napiga tobo napita. Bwana yule mtu noma. Huyo funguo sasa hivi ndio usiseme. Huyo funguo anamuita Aziz Ki. Paja lake kwanza kama mstimu wa umeme. Paja moja la Aziz Ki. Mimi mwili wangu hapa, paja lake moja la Aziz Ki.
Namaliza sawa.
Nakwambia.
Mimi labda niwasihi viongozi.
Sikuwahi kumuona yao yao live sawa. Ujue mimi Chamazi ndo mara ya kwanza nakuja leo. Mimi uwanja wangu Benjamin sawa. Yao yao mimi nimeona live leo, nimeona live leo. Kumbe ana matege hatari kumbe leo live.
Sasa niwaambiaje? Oya, nawaambia hapa mimi muongeaji, mimi kama mimi shabiki wa Yanga, alafu mimi sio shabiki tu, yani ile shabiki wa juu juu. Yani ukiingia kwenye media zote za Tanzania, Afrika, Kafu wenyewe wananitambua mimi shabiki la Kafu. Mimi ndio shabiki pekee hapa Tanzania nilopostiwa na Kafu. Naombeni mchukue hii sura. Na mkihitaji namba zangu za simu pia naweza nikawapatia mkanitafuta popote, mimi pale nitakuja. Mimi ndio shabiki pekee la Kafu Afrika.